Kukesha ni kukaa katika hali unayojua kwamba jambo laweza kutokea wakati wote. Kama hauna neno hili la nuru ya Mungu, kama huna neno hili ambalo imekutia nuru katika mawazo jinsi ya kuenenda, utatembea gizani. Kesha kwa ushujaa, kwa sababu kila ambacho tunaamini ni kweli na ni hakika, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba ahadi za Mungu ni kweli na ni amina.
Ni furaha yangu mpendwa, Bwana ametujalia tuonane tena. Ni kipindi cha Yesu Yuaja. Ama kwa kweli tumaini letu, tarajio letu, kilele cha kazi zetu zote ni kukaa na Bwana milele atakaporudi kulinyakua kanisa lake. Shabaha yetu ya kipindi hiki katika somo hili la Biblia ni jinsi gani twaweza kujikumbusha na kutiana moyo kwa jambo hili la muhimu, jambo hili lenye uwezo na mamlaka kabisa, jambo hili ambalo limo moyoni mwake Mungu. Tutie bidii katika safari hii ya imani ili siku moja Yesu akirudi tuwe tayari tukutane pamoja na yeye katika uzima wa milele. Leo nina wazo moja nzuri ya kwamba wakati mwingine watu wakishaokoka na kumwamini Yesu, nasikia ushuhuda mbalimbali. Mwingine anasema kwamba tangu nilipookoka sijaona sababu ya kujuta, basi mapongezi. Wengine wanasema kwamba tangu nilipookoka sijajaribiwa, hata hiyo nasema pongezi. Wengine wanasema kwamba askofu, tangu nilipookoka na kumwamini Yesu nimekabiliana na mambo mazito, hata nawe pia nasema pongezi. Na mimi nitakwambia kwamba safari ya waaminio ni hapo. Bwana Yesu akasema kwamba makwazo hayana budi kuja, bali jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hakuna mtu anayemwamini Mungu asiyekutana na majaribu. Majaribu kadhaa tunayoona, tukianza hata na Bwana wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo, alipobatizwa na Yohana kama ilivyotakikana kwa maandiko, akaamua kuomba na kufunga. Na katika kuomba na kufunga siku 40 akaona njaa. Kuona njaa ni majaribu. Adui akaja kumjaribu, ni mwana wa Mungu. Na adui akaja akamjaribu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, ubadilishe mawe haya yawe mkate. Unajua, alijua vizuri ya kwamba ni mwana wa Mungu, lakini kutumia sentensi ya kusema kama wewe ni majaribu, ili Yesu ajifanye kujionyesha, kujidhihirisha, kujithibitisha. Shida moja kubwa tulio nayo katika safari ya kwenda mbinguni ni kujaribu kujidhihirisha, upate kukubalika, kutambulika, kutambuliwa na watu. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Hakumwacha hapo, akampeleka mpaka hekaluni juu, akamwambia kwamba jiangushe, imeandikwa, atatuma malaika. Ni majaribu pia, imeandikwa. Kwa hivyo wacha nijaribu nione kama kweli nikianguka malaika watakuja. Yesu akajua kwamba miujiza ya namna hii ya kufanya ili upate kutambulika, kuonyesha, kudhihirisha, kuprove, kama vile watu wengi leo hii tunajaribu kuhubiri injili ya kuprove, eti kwa sababu miujiza imeonekana ati ndio dhihirisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Sometimes Ni ile kujionyesha ambayo ni tabu. Somo hili leo hii ni watu wanaojaribu kujionyesha, kiburi kinacholeta majaribu makubwa na anguko makubwa ya watu. Shetani akamwambia Yesu ya kwamba uanguke hapo unisujudu, nitakupatia ufalme wote wa dunia. Yesu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Mungu peke yake. Kama Yesu angetaka kuproof na kudhihirisha mbele ya shetani, ingekuwa jambo lingine katika wokovu wetu. Lakini Yesu alisimama mahali ambapo anastahili. Alijua yeye ni mwana wa Mungu na hana haja ya kuthibitisha kwa mtu mwingine yeyote. Majaribu hayana budi kuja. Biblia inatuambia kwamba na shetani alimwacha Yesu kwa muda, na kweli alirudi tena na tena kwa mahali pengine, hatujajua ni wapi, lakini hebu angalia dakika ya mwisho kabla ya Bwana wetu kutuletea ukombozi, bado shetani alirudi akasononeka kiasi cha kufa. Shetani akamwambia kwamba epuka kikombe hiki, haina haja, mwambia Baba akuondoe, usikufe, usikufe. Na Yesu alijua vizuri kwamba akimwambia Baba uniondoe, kingetendeka chochote. Kwa wale waliotangulia kama wakina Eliya, moto wa kisulisuli ulikuja ukamchukua Eliya kwenda juu. Na kama moto wa kisulisuli ulimchukua Eliya kwenda juu, haingekuwa tofauti. Kisulisuli kama kile kingefika kimnyakue Yesu kimpeleke na angeokolewa. Lakini sisi wanadamu tungebaki chini ya mamlaka ya yule adui. Yesu alipoenda mbele za Mungu, kama amesikia uzito wa ukombozi kutukomboa, akaomba akasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Na kwa namna hiyo alikubali kufa kwa ajili yetu, akatuletea ukombozi. Mtu mmoja anaitwa mwanafunzi wake Yesu kwa jina Petro, akaacha nyavu akamfuata Yesu. Upande mwingine Petro alitaka kupendeza watu, upande mwingine alitaka kumpendeza Bwana. Mimi nakwambia safari hiyo ikawa mzito sana kwa Petro. Tukiokoka na kumwamini Yesu, alafu kisha katika safari unataka kupendeza pande zote, ni majaribu yaliyo mazito sana. Hebu angalia Yesu akienda kufa kwa ajili yetu, Mathayo 26 ukianzia mstari wa 31, Yesu akamwambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandika, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wachapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Unaona, anajaribu kumpendeza Yesu. Na kwa kweli hata baada ya muda usio mrefu, wale waliokuja kumkamata Yesu, Petro alitoa kisu na akakata sikio la Malko. Malko alikuwa mmoja ya jamii ya wakuhani. Hapo akatoa sikio la mtu. Yesu akamwambia, atoaye upanga atakufa kwa upanga. Bado ni majaribu, kujaribu kumtetea Bwana katika nguvu na hila na mawazo yetu ya kawaida. Nguvu zetu na uwezo wetu haziendi mbali. Ingawa kweli alikuwa na nia, alimpenda Bwana, si kwamba hakumpenda Yesu. Ukiona akitoa kisu katikati ya maakida na maaskari ambao wamekuja kumkamata Yesu, walio na mikuki na mapanga ya ajabu kuliko ya Petro, ni kweli alikuwa na hamu, alikuwa na shauku, alikuwa na msukumo ndani ya moyo wake kumtetea Yesu, lakini kwa nguvu za mwili. Hakuwa katika ulimwengu wa roho apate kuona, na alitaka kumpendeza Bwana kwa kutumia nguvu za mwili. Na mara nyingi tukifaulu, tukijaribu kufanya kazi ya namna hii, kumpendeza Bwana kwa akili zetu na kwa nguvu zetu, Ndio tunafanya makosa na tunaanguka. Baada ya muda usio mrefu, Yesu amekamatwa, amepelekwa. Na anaona ya kwamba Yesu kweli anapigwa na nguvu za wale wamemshika Yesu imekuwa kubwa sana. Na nikicheza hapa hata na mimi naweza kupigwa. Hakukaa mahali ambapo Yesu alikuwepo. Hebu angalia katika Mathayo hiyo 26 mstari wa 69. Petro alikuwa ameketi nje bewani. Yaani hakuenda kukaa mahali Yesu yuko. Akajaribu sasa, anataka kumpendeza Yesu, anataka kukaa kwa Yesu, lakini kuna kitu msukumo ya hofu kwa sababu uko katika mwili. Amekaa nje. Biblia inasema kwamba kijakazi mmoja akamwendea akisema, wewe nawe ni Mgalilaya, si ulikuwa na huyu mtu? Akakana. He did a mistake. Alifanya kosa la kukana. Kosa halina budi kuja katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Hata kama una moyo mzuri kama Petro, ambapo mahali pengine unasikia kupigania imani. Naongea na watu wachache ambao kwa namna moja ama nyingine umegafilika, umepata kosa. Petro akakana, na si safari moja, si safari mbili. Hata mwingine ambaye alimjia ni yule aliyemjua, akasema kwamba si saa hii tukikuja huko kumkamata Bwana, si wewe ulikuwa pale, si tulikuona? Akakataa, akasema simjui. Na ghafla, kama vile Bwana alikuwa amemwambia awali, kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu. Alifanya kosa. Lakini asante kwa Mungu, Petro ananitia moyo ya kwamba kumbe katika safari ya imani unaweza kufanya kosa, lakini alifanya kitu kimoja kilicho kizuri. Alienda na akalia na akaomba msamaha. Akasema kwamba kweli nimekana na nimekosa. Bwana akamsamehe na Petro akapata kurejeshwa tena. Kitabu cha Mithali 24 mstari wa 16 inasema kwamba, Mithali 24 mstari wa 16, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba na akaondoka tena, ama akaamka tena. Mwenye haki huanguka. Ninajua kwamba unaponisikiliza uliokoka na kwa mahali fulani mambo yametendeka kwa maisha yako. Labda hujaenda kanisani kwa miezi 3, miezi 6, mwaka moja, kwa sababu kuna kitu kilikukwaza ukaanguka. Tunakwazwa kwa sababu ya kujaribu kupendeza watu, alafu tumaini la kupendeza watu linakosa. Unakwazwa kwa jambo moja ama lingine. Mithali inasema kwamba mwenye haki huanguka, huteleza na kuanguka mara saba, mara saba, lakini huamka tena kwa sababu ni mwenye haki. Alafu akasema kwamba bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Wasio haki. Ukiona mtu yeyote ambaye anakwazwa, kwazwa, kwazwa, kwazwa. Katika kipindi kingine hapa nilieleza vizuri ya kwamba shida moja aliyopata mtume ama Nabii Musa katika safari ya kutoka Misri kwenda Kanaan ni tabu ya kukwazwa kwa kubeba watu. Ndio alikuwa na Mungu, ndio alikuwa na utakatifu, ndio alifanya ishara na miujiza. Ndugu, Musa mwenyewe ameona kichaka kinawaka moto na haiungui. Musa mwenyewe ametupa fimbo ikawa nyoka, amekamata ikarudi. Miujiza miwili hiyo tu ilitosha yeye kusimama na Mungu. Amefanya maji yaliyo machungu katika Mara yakawa tamu. Amenyosha fimbo akagawa bahari ya Shamu. Alafu Mungu anamwambia zungumzia jiwe, badala ya kuzungumzia akatwanga kwa sababu ya hasira ya kubeba watu, akaanguka.
Kwa sababu ya kubeba watu, na ni mtumishi wa Mungu. Na kutia moyo kwamba katika safari hii makwazo hayana budi kuja. Tunakwazwa na maisha yetu, tunakwazwa na mtazamo wetu, tunakwazwa na hali yetu, tunakwazwa na watoto wetu, tunakwazwa na mke wetu, tunakwazwa na mume wetu, tunakwazwa na serikali, tunakwazwa na mambo na mambo na biashara. Vikwazo vinakuja, havina budi kuja. Mwandishi wa Mithali akasema, mwenye haki huanguka hata hufanya makosa. Ulifikiri chenye unafanya ni nzuri, ukajikuta kwamba kumbe haikuwa mzuri, ikakugeukia, ikawa na tabu. Lakini mwenye haki haanguki na kubaki chini. Huanguka na kufanya vile Petro alivyofanya alipogundua ndani ya moyo wake kwamba nimekosa, alirudi akamrudia Mwokozi. Hata kama alifuatwa kwa umbali, hata ingawa alikuwa na nini, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na hamu, alikuwa na hamaki ya kwamba huyu Mwokozi wangu, huyu Mungu wangu, huyu Bwana wangu ambao tumefanya kazi na yeye, ambao tumeamini neno lake, ama kwa kweli. Ni Petro huyu alisema mahali fulani, mahali ambapo watu wengine walikwazwa na wakaenda wakamwacha Bwana. Walikuwa wanafunzi 72. Wale wengine walipoenda, Yesu akawaambia wakina Petro, hata na ninyi barabara ndio ile, mlango ndio ule, mnaweza hata nyinyi kwenda. Petro akauliza neno moja la ajabu, tutaenda wapi? Mahali ambapo kuna maneno ya uzima, maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya uzima kama yako. Maana yake ni kwamba walishaonja, walishaona. Hata kama katika mwili walijaribu kumtetea Bwana, ni kwa sababu kuna mahali walishaonja, walishaona. Hata Petro akisema sitakuacha, ni kweli, kwa sababu hapo mahali ambapo Bwana alikuwepo, mafundisho yake, maneno yake, elimu yake ilikuwa na utamu, ilikuwa na uzima, kiasi kwamba Petro akasema, tutakuacha Bwana, twende wapi? Ni mahali gani palipo na maneno ya uzima kama hapa kwako? Hata hivyo alimkataa Yesu mara tatu. Hata hivyo katika huduma yake huko mbele, hata baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Petro bado alikuwa na utoto. Alipoenda kwa Kornelio, mtu wa mataifa, alikula na kunywa pamoja na wao, akawahubiria watu, akaokoka, akawawekea mkono, wakajazwa Roho Mtakatifu. Hawa ni watu wa mataifa, watu wasio hesabu tohara na mila na itikadi za Wayahudi. Baadaye mitume wengine walitumwa kutoka Jerusalem kwenda kuona kanisa ile ambalo Petro ameenda kuwahubiria. Na walipofika pale wakaanza kujifanya kwamba sisi ni Wayahudi, hatukuli na watu ambao si Wayahudi, hatukuli na watu ambao hawajatahiriwa. Eti hata Petro naye akajitenga, hata na mimi ni Myahudi. Ilimbidi Paulo amkemee na kusema, Petro, acha hii tabia ya utoto. Lakini haikumzuia Petro kupata uzima wa milele. Ni utoto wa kuteleza, ni utoto wa kujaribiwa, lakini mwenye haki akijaribiwa akiteleza huinuka. Ndivyo ilivyo katika safari hii ya kwenda mbinguni. Makosa hutokea, na makosa yanapotokea, mpendwa unayenisikiliza kwa siku ya leo, makosa yanapotokea, usifanye makosa hayo. Usifanye makosa hayo kuwa sehemu ya maisha yako. Usikubali makosa hayo yaendelee kuwa sehemu yako. Usikae na hiyo makosa hivyo hivyo. Ukigundua kwamba jambo hili limekuwa kosa, usichukue kosa kama ni lako. Usichukue. Usikae naye. Kama mwanamke fulani ambaye anaweza kuwa mjinga. Kule kwetu mahali ambapo nimelelewa, wamama hata na sisi tulienda mtoni kuchota maji.
Wengine walibeba mtungi ulioundwa na udongo kisha ikachomwa. Halafu mahali ambapo unatoka mtoni, kutoka kwa maji hivi unapanda. Na mara nyingine ukipanda maji yanamwagika, kwa wengine pana utelezi. Kulikuwa na uwezekano nilitendeka. Mama mwingine aliteleza bumburu, mtungi ulianguka ikapasuka pua, na mama aliketi chini kwa matope mbu. Huyu mwanamke angekuwa mjinga kama angebaki pale na kushika mapavu yake na kusema, oh, nimeanguka, oh, mtungi umepasuka, oh, sitaenda mtoni tena. Hapana. Unainuka, mtungi umekwisha, unaenda nyumbani, unatafuta mtungi mwingine, unarudi mtoni, na maisha inaendelea. Wala ubaki kusema kwamba na mtungi yangu, mtungi yangu nililetewa na binti yangu. Huwezi kuendelea kuishi katika makosa, itakufanyia stress. Usichukue makosa kwa sehemu yako. Unaondoaje makosa? Jambo la kwanza, unagundua makosa ilitokea wapi, ni kwa nini ulikosa, ni nini hasa kilichosababisha kosa hilo likatokea, kiini chake hasa ni nini? Usipojua kosa hutokea wapi, ina uwezekano wa kosa hilo kukurudia tena na tena na tena na tena. Lakini ukijua kwamba kosa hili limenifikia kwa sababu hii, kama Petro angalijua kwamba mahali ambapo nimekaa hapa kuna watu watakaoniona na kunilazimisha mimi niseme uongo, angetoka hapo. Ukikaa mahali ambapo kuna uwezekano wa kujaribiwa, unakaa katikati ya watu ambao watakusukuma, watakushawishi ufanye makosa, utayafanya tu. Na kama kuna wakati mmoja watu hao walikushawishi ukafanya jambo ambalo si mapenzi ya Mungu, ukirudi pale haina garantii ya kwamba hautarudi tena kufanya kosa lile lile. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kugundua kosa hili lilitokea kwa sababu gani, ni kitu gani ambacho nilifanya kikaleta makosa. Jambo la pili, kosa likishatokea mbele za Mungu unatubu. Mtume Yohana akatuambia tukisema hatuna dhambi twajidanganya sisi wenyewe, wala ukweli haumo ndani yetu. Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni wa haki na mwaminifu kutusamehe dhambi zetu zote, na damu ya Yesu ituoshe na makosa yetu yote. Katika safari ya kwenda mbinguni, usifikiri ya kwamba utaenda kwa kujihesabia haki mwenyewe. Hatutafaulu tukifikiri kukamata sheria, amri, desturi, tabia. Hatutafaulu. Tutafaulu tukigundua kwamba hapa Bwana tumekosa, na hapa Bwana tunaomba utusamehe. Na hata ukiomba ya kwanza, bado ya pili itakuja, bado ya tatu itakuja. Mithali ikasema kwamba hata mara saba. Saba maana yake ni complete. Ndio Yesu akasema kwamba mtu akikukosea, akikuja kwako mara saba, ni wanafunzi walimuuliza mara saba. Yesu akasema hata si mara saba, ni 7 mara 70 tena kwa siku. Maana yake ni kwamba ikifika tena asubuhi, na kama Mungu anataka sisi tusamehe 7 mara 70 kwa siku, jinsi gani yeye mwenyewe Mungu aliye mwaminifu na mwema anatusaidia na kutia tu tumaini. Ndugu ulienda kando, ndugu ambao uligafilika, ndugu ambao mambo yalikupata ukasukumwa, sijui ni hali gani. Hali ingine ni tamaa ya mwili kama kawaida. Hali ingine ni kujaribu kutetea kwa sababu ya peer pressure, kusukumwa na watu. Hali ingine ni kujaribu kupendeza watu. Maneno mengine, mahubiri mengine, matendo mengine tunayoyatenda si halisi ati tutaka kufanya. Ahadi zingine, nitumie kwa mfano, tunapofanya michango katika kanisa, Unaona watu wanainua mkono, wanasema mimi nitatoa 5,000. Mwingine akasema mimi nitatoa mawe yote, mimi nitatoa dirisha yote, mimi nitatoa milango yote, mimi nitatoa mabati yote. Wewe mwanaume umekaa hapo, unaona macho yote na kuangalia saa yote. Unaona macho ya kanisa yanaangalia. Wanaume wenzako wanakuangalia. Hata yule aliyesema 5,000 anakuangalia. Yule aliyesema madirisha yote anakuangalia. Alafu wamama kanisani wanakuangalia. Wanakuangalia. Alafu vijana wanakuangalia. Wewe umeketi chini hapo umevaa suti nzuri. Hata labda si suti ya bei ghali lakini ni suti nzuri. Wewe unasikia hamu ya ndani ya moyo wako, niseme kitu hata mimi. Si wakina nani wamesema dirisha, wakina nani wamesema mlango. Wanasema, simiti mfuko 50, hata mimi nitatoa. Hujui simiti mfuko 50 itatoa wapi? Hiyo ni majaribu. Alafu kesho inafika Jumatatu, Jumanne, Jumapili inafika, watu wanaleta mabati yao, wanaleta mchanga yao, wanaleta milango yao. Wewe simiti yako 50 hakuna. Sisemi hujaokoka, sisemi hukuwa na nia, lakini kuna jambo ilikusukuma ukatoa pledge. Labda hata baada ya kutoa pledge unafika ndani ya nyumba unaongea na bibi, unasema nilitoa pledge simiti 50, hiyo ni 50,000. Mume mke atakuuliza, na hii 50,000 baba watoto utatoa wapi? School fees ya nani? Na mambo ya nani iko hapa? Utatoa wapi 50,000? Ukasema na kweli sikufikiria. Imekufanya hujaenda kanisani the past 6 months kwa sababu ya promise ambayo ulikufanya. Unajua hiyo itakukwaza, utakuwa baridi, uongo imekupata badala ya kutubu. Mara nyingine naambia watu ya kwamba urudi tu kanisani na kusema wapendwa, nilikuwa nimeenda mawindo na nikatega, lakini mtego ukafyatuka, haikushika mnyama. Kwa hivyo mnisamehe na Mungu anisamehe, nitajitahidi kuliko kukaa umekaa kanisani mwaka moja inakwisha eti kwa sababu unaogopa kuulizwa. Hata wengine wamehama, unatoka dini hiyo unaenda dini nyingine, unasema hiyo kanisa hiyo nilitoka bwana, ni pesa pesa pesa. Si pesa, ni kosa ulifanya ukatoa ahadi. Si ni ile dhambi kama ya Anania na Safira. Kama Anania na Safira angejua amekosea wapi, ni kitu gani kilimsukuma yeye kusema nitauza shamba na nitaleta mali yote, ni kitu gani kilimsukuma? Kama angejua mahali hapo aliposukumwa, angerekebisha, angesema Mtume Petro, nilisukumwa na hali ya watu, nilikuwa naona watu wanasema, nikaona hata na mimi niseme. Lakini nilipofika nyumbani baada ya kuuza shamba, tukagundua kwamba hata hii shamba labda ilikuwa na loan, tukaona tulipe loan kwanza, kwa hivyo singeweza kuleta yote. Ama nilipofika nyumbani nikaona hali halisi, so tukagawa nusu. Petro akamwambia, basi asante kwa hiyo ambao umeleta. Hata kuuza shamba kweli katikati ya mji wa Jerusalem ni kipawa kikubwa. Watu wangapi wanaweza kuuza shamba katikati ya mji wa Eldoret na kuleta pesa yote milioni 100 na kuweka miguuni pa mitume? Hata kama ungeleta milioni 10 peke yake, sio ni pesa mingi sana. Halo, ugundue mahali ambapo ulikosea. Makosa madogo madogo kama hayo yanaleta vikwazo mpaka utakuta watu walioanza safari ya kwenda mbinguni, parapanda ikilia, mtu anaweza kubaki ngeng. Unaona Petro, sisemi ni hivyo kabisa kwa sababu Biblia haijasema, lakini najaribu kujifikiria tu. Baada ya kutubu akaona kwamba amefanya makosa, ameonyeshwa kidole na watu watatu, hakutaka kujihusisha husisha tena mali watu wako, akaenda akafichana fichana mpaka hakuenda kaburini. Ni wamama watatu ndio alienda kaburini, ndio akatangaza kwamba Yesu amefufuka. Ama kwa kweli yule ambaye angetangaza Yesu amefufuka ya kwanza kuliko wengine wote ni Petro mtume. Lakini kwa sababu gani hakukuwa hapo? Ni ile guiltiness ilimfanya kuwa muoga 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 muoga. Makosa mengine hufanya watu kuwa waoga waoga mpaka parapanda itakapolia itawakuta watu wengine wamejaa makosa. Biblia inatufundisha kwamba mwenye haki huanguka mara 7 na kuinuka. Inuka ndugu, hata katika safari ya kwenda mbinguni, tambua kilichosababisha makosa yako ni nini. Pili, tubu. Tubu. Na ukisha tubu, usirudie kosa tena. Jaribu kuepuka kosa hilo, wacha makosa mengine ambayo hujui yaje, lakini Kosa iliyokuangusha kwa mahali pengine, ujaribu kuiepuka isikurudie tena. Hata hivyo, nataka kusema kwamba safari hii ya kwenda mbinguni imejaa matatizo kama hayo. Watu huteleza, watu huanguka, watu hukutana na mambo mazito, lakini mwenye haki huinuka. Usibaki chini eti kwa sababu umeteleza, oh, mtungi umepasuka, oh, mambo yameharibika, oh, ukabaki. Inuka ndugu, inuka. Neema ya Bwana bado inapatikana ya kupata nafasi ya kutubu na kumrudia Mungu, ili parapanda itakapolia uwe tayari kumlaki Bwana wetu. Mtakatifu Mungu wetu, kwa kweli twasikia furaha kwako wewe, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu mwenye upendo wa ajabu. Ulimtoa Yesu ili tuokoke, ukamwaga damu ya mwana wako ili sisi tukombolewe na kisha tuhifadhiwe. Naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu kwamba pamoja na makosa na matatizo yaliyotokea, utusaidie tunapoanguka tuinuke tena na kuendelea mbele katika safari hii mpaka parapanda itakapolia, kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki.